Watu 15,000 kutoka nchi 47 ikiwemo Kenya wamekongamana nchini Kigali, Rwanda kwa kongamano la Afrika kuwezesha nchi hizi kuafikia lengo la kupata huduma za afya kwa wote duniani ifikapo mwaka 2030.
Leo ikiwa ndio siku ya kwanza ya kongamano hilo ambalo limevutia wadau kutoka sekta ya afya kujadili ni vipi bara Afrika litajiondoa kwenye madeni yanayohusiana na gharama za afya kwa wote. Kenya tayari ikiwa kwenye ramani ya kitaifa baada ya Rais Uhuru Kenyatta mwaka jana kuzindua mfumo wa afya kwa wote kwenye kaunti nne zikiwemo Kisumu, Isiolo, Nyeri na Machakos.
Miongoni mwa waliofika katika kongamano hili ni katibu msimamizi katika Wizara ya Afya Dr. Rashid Aman pamoja na wadau kutoka shirika lisilo la kiserikali la AMREF.
Today, over 800 families are going to mourn a mother, a sister, a daughter, a wife, a friend, because more than 800 women today in Africa will die of maternal mortality, maternal death, pregnancy related. Yet, birth of a new life is supposed to be needed, cherished, and celebrated. Health should not be like playing the lottery. But that's what it has become in Africa. That if you are born rich, you win. If you are born poor, you lose.
Over the next 3 days, world leaders, technical experts, community members, and other actors from across sectors will engage in critical debates and discussions that will take stock of Africa's most pressing health challenges, as well as assess progress on realizing UHC.